Alright, tukirudi kwa upande wa Walimwengu tuwasikilize wana nini leo cha kuzungumza. Juzi kati hapa walizungumzia kuhusiana na ugomvi baina ya Shilole pamoja na Alikiba. Walikuwa wana maoni yao ambao walitoa. Sasa leo wameamua kugeuka kwa upande wa Gigy Money pamoja na Baraka the Prince. Huu mvutano ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hebu tusikilize au tusikie comments za Walimwengu.
Mi sioni kama ni kitu kizuri. Kama mtu ana conflict na mtu mwenzake, bora tu wakamaliza hivyo, lakini sio mpaka kupostiana, kufikisha hivyo, kufikishana mbali.
Baraka ni mtu ambaye akiamua kutoa shiti anatoa shiti. Kwa hiyo mimi sijashangaa kwa Baraka kumtolea maneno machafu kama hayo, lakini ushauri tu ni kwamba Baraka the Prince ajirekebishe kwa sababu alishawahi kumtolea shiti Diamond, kamtolea shiti Alikiba. Sasa afu yeye ni msanii anatengeneza nini sasa?
Baraka, unajua kwa upande mwingine unaweza kusema kwamba iza kakosea sana, lakini sasa inategemea yeye kwa nini kafanya vile, hatuwezi kujua behind the scene.
Alipokosea kwenye kuweka picha za Gigy za utupu, hapo ndipo kakosea.
Mimi ni shabiki wa Gigy, lakini sijui, labda Gigy mkorofi kwa sababu ana maneno mengi, vitu vingi, sijui, drama kibao.
Mtizamo ambao unajulikanika kwamba mwanamke sio mtu wa kushindana naye, kwa sababu mwanamke anakuwa mara nyingi hana pointi za muhimu.
Cha kwanza lazima ulinde respect yako. Lazima uwe na adabu na watu wengine ambao wamekuzidi, ambao wapo chini yako, ambao mpo sawa. Hasa mtu kama Baraka ni mtu mmoja ambaye reaction yake siku zote yani. Iwe mtu mkubwa umemzidi, umefanya kakosea, umekosea wewe. Kuna namna ya kumfuata mtu kumjibu.
Baraka nini, of course yule ni binadamu, na anamjui kafanywa vitu gani. Kwa hiyo tuweze kujua, labda unaweza kukuta yule kafanya kitu cha mwisho, watu tukakichukua ile point ya mwisho kwamba Baraka kafanya hivi akazingua. Lakini kumbuka kuna mwanzo, kuna vitu vilikuwa vimefanyika hapo mwanzo, hatujui nini.
Unampenda Gigy kushinda Baraka?
Kushinda Baraka the Prince.
Lakini Gigy ndo mkorofi.
Itakuwa sijui, ila labda, yani sina uhakika, siwezi nikaongea kitu ambacho sina uhakika nacho.
Pia msanii wa kiume kubishana mitandaoni na kutumia picha chafu kama vile kwa wasanii wenyewe inawashushia hadhi.
Vizuri alipoweka picha za Gigy za nini? Za utupu mtandaoni. Ile sio tabia nzuri na sio kitu kizuri katika jamii kwamba unawekaje picha ya mtu ya utupu kuonyesha kwamba yeye yuko hivi. Ni tabia mbaya sana. Yaani hapo ndipo alipokosea.
Iko alichokifanya Baraka kakifanya katika hali ya hasira. Sio kwamba amekaa chini akatumia busara na hekima zake. Kwa hiyo nadhani hata yeye mwenyewe akikaa katulia lazima aone alichokifanya sio fair.
Tu lazima utumie nguvu nyingi, mkinzane na mapanga, utumie matusi, utumie nini. Kuna namna nyingi ya kuongea na watu. Kwa hiyo mchizi kwa hapo umekosea sana. Yaani mpaka mimi mmekimbizana na mapanga, umemaliza kitambo hicho, unajua tena uchukua picha za zamani unazipost na nini, haipendezi. Haiko sawa.
Ungeongea kusema Baraka kazingua, Baraka kazingua. Hapana, tuweze kuelewa hapo kati kuna vitu gani vimefanyika. Mimi naona hivyo bro yani.
Kwenye akili yako mvute Baraka hapo. Baraka anakuja namuona yuko hapa. Gigy mvute Gigy, Gigy unamuona yuko hapa. Ukimwangalia Gigy na Baraka unadhani nani mgomvi?
Mgomvi Gigy.
Unasema?
Gigy.
Gigy na Baraka nani mgomvi?
Gigy.
Unamwambiaje Gigy?
Namwambiaje Gigy? Yaani
aache ukorofi.
Ya, aache ukorofi.
Gigy mkorofi.
Gigy mkorofi, aache ukorofi, aache kufuatilia watu, aache kufanya yani asipende yani kunini kufanya yani ile vitu vikawa vikubwa. Yani hata kama alikuwa na ugomvi basi ungekuwa wa chini tu kama chini.
Refresh.